Nchi yako iwe abused, wewe unakaa kimya tu kwa sababu ni Marekani au ni nchi nyingine wametoa huko. Sheria hii inakata kote, ndani na nje ya nchi. Nchi A hawezi kasimama hapa ikasema Tanzania iko hivi. Tutawadili nani perpendicular. Hawawezi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS Dr. Albina Chuwa amesema takwimu hizo zinazotolewa na kampuni ya GeoPoll si rasmi kutokana na kutokidhi vigezo vinavyotakiwa, ikiwemo kushirikisha wadau wanaohusika, akitolea mfano ofisi za serikali zenye mamlaka ili kuepuka mkanganyiko unaoweza kujitokeza miongoni mwa jamii na kuathiri utendaji kazi wa vyombo vya habari.
Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa mamlaka iliyopewa inaitaka kampuni ya GeoPoll kufuata taratibu zilizoainishwa katika sheria ya takwimu, kwa kuwa takwimu zinazotolewa na kampuni hiyo hazijakidhi vigezo vya takwimu rasmi na zinapotosha umma na kuleta mkanganyiko kwa wadau pamoja na kuathiri mahusiano ya kiutendaji baina ya vyombo vya habari hapa nchini. Napenda kulirudia hili, takwimu hizi hatuzitambui. Waache hii mara moja, wafate vigezo vilivyowekwa. Swala la takwimu sio sawa na mtu anaenda kukata majani shambani. Zina utaratibu wake wa kuzikusanya. Hivyo napenda nirudie tena mara ya pili, GeoPoll wafate utaratibu wa kukusanya takwimu hapa nchini.
Aidha, Dr. Chuwa ambaye katika mkutano huo wa waandishi wa habari alifuatana na maafisa kutoka Wizara ya Habari na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, amesisitiza kuwa ofisi yake imeamua kutoa taarifa za takwimu hizo za GeoPoll baada ya kuletewa malalamiko hayo kutoka kwa watu mbalimbali kuhusiana na takwimu hizo, ambapo amefanua pia kuwa ukusanyaji wa takwimu si lele mama, kwani unahitaji fedha pamoja na muda wa kutosha.
Nitoe mfano mdogo tu. Utafiti kwa mfano wa hali ya umaskini nchini kuufanya nchi nzima ni bilioni 10. Hapo tumetumia teknolojia. Usipotumia teknolojia kukusanya takwimu inakwenda mpaka bilioni 20. Kwa hiyo unakusanya takwimu zile ambazo zinaingia kwenye sera. Mfano sasa hivi kwa kuwa vyombo vya habari vimekuwa ni vingi, nina imani kwamba sasa, na pia kwa sababu pia katika kuangalia pato la taifa tunaangalia mchango wa vyombo vya habari katika pato la taifa. Kwa maana hiyo ni kwamba at any time kwa sababu Wizara ya Habari wangekuja NBS na sisi tunakuja NBS, lakini wao wanakusanya takwimu hizi kupitia tunasema administrative records, takwimu za utawala. Kwa hiyo Wizara ya Habari wanazo takwimu hizi, lakini wakitaka kupanua wigo kupata wananchi wanasemaje, watakuja Ofisi ya Taifa ya Takwimu, pamoja na kwamba ni serikali hiyo hiyo, kwamba tunataka sasa tupate wananchi walio wengi wanasemaje.
Baadhi ya waandishi wa habari wamezungumzia jinsi ambavyo takwimu hizo zimekuwa zikiathiri vyombo vya habari, ikiwemo kusababisha kukosa matangazo, kushusha ari ya waandishi kufanya kazi, pamoja na walaji kwa maana ya wasomaji magazeti, wasikilizaji wa redio pamoja na watazamaji wa televisheni.
Moja kwa moja vyombo vya habari vile vile inatuathiri sisi waandishi kisaikolojia, kwa sababu tunakuwa tunajiona kama yani sisi tuko chini sana kuliko wengine, au labda sisi tumeshindwa kufanya vizuri, wakati takwimu zenyewe hazikuwa halisi.
Ngea kwa mujibu wa sheria. Ndio maana tukasema hapana, huyu GeoPoll aende akafanye nchi zingine, sio Tanzania, hatutaki.
Zinatuathiri sana sana. Vyombo vya habari vinategemea matangazo. Kwa hiyo unapokuja kutoa takwimu kwamba unakipendelea chombo kimoja, vile vingine vinaonekana havifanyi kazi, wakati si sahihi. Na isitoshe, kila mtazamaji au msikilizaji au msomaji naye anakuwa na chombo chake ambacho anafanya nini, anakifuatilia. Kwa hiyo kila mtazamaji anakuwa na chombo chake, msikilizaji na msomaji. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba chombo fulani kinafanya vizuri, kwa hiyo takwimu zake ziko 1 2 3.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.